Twende kwenye halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Kutorejeshwa kwa fedha zilizolipwa kama mkopo wa mshahara salary advance kwa mwalimu wa timu ya mpira wa miguu inayomilikiwa na manispaa ya Kinondoni shilingi milioni 33. Katika kipindi cha mwaka wa fedha 2019-2020 halmashauri ilimpatia mkopo wa mshahara advance, salary advance wa shilingi milioni 33 mwalimu wa timu ya mpira wa miguu coach inayomilikiwa na manispaa ya Kinondoni, yaani Kinondoni Municipal Council Football Club kupitia hundi namba 368 ya tarehe 21 Juni 2019. Mpaka ukaguzi huu unakamilika mwezi Agosti, mkopo huu ulikuwa bado kurejeshwa na sina hakika kama mwalimu yule bado yupo pale. Malipo ya uzoaji taka yaliyolipwa zaidi ya gharama ya makubaliano kimkataba shilingi 162, shilingi milioni 162,500,000. Halmashauri ya manispaa iliingia mkataba na timu ya mpira wa miguu yaani KMC FC kwa kazi ya uzoaji wa taka kwa gharama ya shilingi milioni 216 kwa muda wa miezi 12 kuanzia Januari 2019 hadi Disemba hadi Januari 2020. Hata hivyo, ukaguzi maalum ulibaini kuwa halmashauri ya manispaa ililipa timu ya mpira wa miguu ambayo ilikuwa nayo mkataba wa kuzoa taka shilingi milioni 373,78,500 na kusababisha malipo ya zaidi ya makubaliano ya mkataba kwa shilingi milioni 162,500. Katika halmashauri hiyo pia tulibaini malipo ya ununuzi wa magari ya kuzolea taka usiozingatia taratibu za manunuzi, sababu hakuwa na kibali cha manunuzi kutoka ofisi ya waziri mkuu. Ununuzi wa magari ulifanyika bila kupitishwa na bodi ya zabuni na bila kuwa na vipimo, yani specification vya magari kutoka Wizara ya Ujenzi. Lakini pia alitumia fedha za mfuko wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kununua magari hayo kiasi cha shilingi milioni 102 ambazo hazikurejeshwa hadi ukaguzi unakamilika mwezi Agosti mwaka uliopita, ikiwa ni ukiukaji wa sheria. Malipo ya vibarua yasiyo stahili milioni 284,850,000. Katika kipindi cha mwaka wa fedha wa 2019-2020 halmashauri ya manispaa ilifanya malipo ya shilingi milioni 284,850,000 kwa ajili ya kulipa vibarua usafi wa barabara na kuzoa taka. Hata hivyo, kulikuwa na ukiukaji wa taratibu za malipo kutokana na nyaraka zilizoambatishwa kuwa na kasoro mbalimbali, ikiwemo hati za malipo kutoambatana na daftari ya kuonyesha siku walizofanya kazi au vibarua, sahihi za vibarua kutofautiana ikilinganishwa na kati ya nyaraka za malipo ya vibarua yani payroll moja na nyingine, ingawa majina ni yale yale, barabara zilizofanyia usafi kutotajwa, kukosekana kwa uthibitisho wa wenyeviti wa serikali za mitaa na wasimamizi wa vibarua husika unaothibitisha kufanyika kwa zoezi la usafi, kuzoa taka, na kukosekana kwa dokezo lililotoka idara ya tumizi kwenda kwa mkurugenzi kuomba malipo. Malipo yamelipwa, lakini nyaraka zote hizo hazionyeshi kwamba kweli kazi ilifanyika, hamna uthibitisho, lakini milioni 284,850,000 zilikuwa zishalipwa. Kuna mapungufu mbalimbali katika ukaguzi huo tuliofanya wa serikali za mitaa, ukaguzi maalum. Ripoti itakuwepo, mtaiona, lakini tuende haraka, tuende maeneo mengine kwa sababu ni kubwa mno, nisije nikawachosha mkakimbia. Matokeo ya ukaguzi wa mashirika ya umma. Katika ukaguzi wa mapato katika mashirika ya umma nilibaini yafuatayo: kutofuata viwango vya malipo vilivyoidhinishwa katika utoaji wa huduma. Katika mamlaka ya bandari Tanzania TPA nilibaini kuwa mamlaka ilitumia viwango vya chini vya ushuru katika tozo za kushusha na kupakia mizigo kwenye meli, yani stevedoring, na tozo za kutoa mizigo kutoka kwenye gati hadi kwa mteja, shore handling. Kwa pamoja zilitozwa dola za Marekani 8 badala ya 10, na tozo za maegesho ya meli katika eneo la bandari dock voyage yalitozwa dola za Kimarekani 10 badala ya 15 kwa uingizaji na usafirishaji bidhaa nje ya nchi. Hii ni kinyume na tozo za bandari zilizopangwa kutumika katika bandari zilizopo katika maziwa zilizotolewa 2018. Kwa hiyo kuna kukiuka taratibu za kutoza hapo. Lakini bodi ya usanifu wa majenzi na upimaji nilibaini kuwa katika mwaka wa fedha 2019-2020 ilitoza kiasi pungufu cha shilingi milioni 21 katika kusajili miradi 14 yenye thamani ya shilingi bilioni 143.
Lakini kuna ubadhirifu wa fedha wa shilingi bilioni 3.93 katika mamlaka ya bandari Tanzania. Katika huu ni katika ukaguzi wa kawaida. Nilibaini vitendo vya ubadhirifu katika bandari ya Mwanza na bandari ya Kigoma. Katika bandari ya Mwanza shilingi bilioni 3.27 zilitolewa katika akaunti ya benki ya TPA iliyopo CRDB kupitia miamala 737. Vitabu vya fedha havikuonyesha hati za malipo na pia matumizi ya fedha hizo hayakuonyeshwa. Katika bandari ya Kigoma shilingi milioni 665.9 zilitolewa kutoka benki kwa kutumia hundi 30 bila kuwa na hati za malipo kuthibitisha malipo yaliyofanywa, na hundi hazikusajiliwa kwenye daftari la udhibiti wa hundi, na vipande vitano vya hundi havijaonekana katika daftari la udhibiti wala katika taarifa za benki. Nyaraka kama vitabu vya hundi, hati za uhamishaji fedha na taarifa za bodi za zabuni hazikutolewa kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Lakini kuna taasisi zenye wadaiwa sugu shilingi trilioni 1.01. Baadhi ya taasisi na mashirika ya umma yana kiasi kikubwa cha madai. Kati ya mashirika ya umma 165 ambayo niliyakagua, nilibaini mashirika 66 yenye madai ya muda mrefu yaliyofikia kiasi cha shilingi trilioni 1 ambayo ni 70% ya madai yote. Aidha, kwa kiasi kikubwa madai haya yanatokana na huduma mbalimbali zilizotolewa kwa wateja. Pia nilibaini kuwa 14% sawa na shilingi bilioni 203 ya madai hayo zilishapendekezwa kufutwa. Tuangalie mwenendo wa uwekezaji wa mitaji katika kanda maalum ya uwekezaji. Kifungu namba 4 cha sheria ya EPZA, Economic Processing Zone Authority ya mwaka 2012 kinaeleza malengo ya kuanzishwa kwa kanda maalum ya uwekezaji, ikiwa ni pamoja na kuvutia na kuchochea uwekezaji kwa ajili ya kuuza bidhaa za viwanda nje. Hata hivyo, katika mapitio yangu nilibaini kushuka kwa uwekezaji wa mitaji mipya katika kanda maalum kwa kipindi cha miaka mitano kuanzia mwaka wa fedha 2015-16 hadi mpaka mwaka 2019-20. Kwa mfano, katika mwaka wa fedha 2019-20 kiasi cha mtaji kilichowekezwa kilikuwa kidogo kulinganisha miaka mingine, ambapo idadi ya miradi mipya ilikuwa ni miradi mitano yenye kiasi cha mtaji wa dola za Marekani milioni 59.86. Kwa hiyo imekuwa ikishuka kutoka miradi 500 ikaja miradi 314, ikaja miradi 336, miradi 180 na miradi 59. Imekuwa ni thamani ya fedha, sorry. Ilikuwa miradi ya bilioni 500, milioni 500 dola za Kimarekani, ikaja milioni 314, ikaja mikipanda kidogo milioni 336, mwaka 2018-19 ikashuka kama milioni 180, na mwaka 19-20 ikawa ni milioni 59.86. Mwenendo wa uwekezaji katika kituo cha uwekezaji TIC pia na kwenyewe kumekuwa na kushuka kwa miradi ya uwekezaji iliyosajiliwa. Kwa mfano, 2015-16 tulikuwa na miradi 420 ambayo kiasi cha mitaji yake ilikuwa ni dola za Marekani milioni 7,716,000 na idadi za ajira zilizotengenezwa ilikuwa ni ajira 63,223. Lakini mwaka 2016-17 tukawa na miradi ikashuka ikawa 352 na dola za Marekani zilikuwa milioni 2,777,000 na ajira zilizotengenezwa ilikuwa ni 26,051. Mpaka mwaka 2019-20 tulikuwa na miradi ya uwekezaji 219 yenye thamani ya shilingi ya dola za Marekani milioni 1.8 na ajira 32,115. Hiyo ni katika uwekezaji. Nije kwenye deni la watumishi wa mikataba ambalo haijalipwa kwa muda zaidi ya miaka 4. Nilibaini kuwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kilikuwa na deni la shilingi bilioni 2.31 mpaka kufikia tarehe 30 Juni, ikiwa ni malimbikizo ya kiinua mgongo kwa watumishi wake ambao mikataba ya kazi ilikuwa imeisha kwa kipindi cha mwaka 2016 na miaka ya nyuma ya hapo. Nafahamu kuwa kiinua mgongo ulipo na serikali na chuo kilionyesha deni hilo katika vitabu vyake, lakini hakuonyesha kama kinaidai serikali fedha hizo. Ni maoni yangu kuwa deni hili Ilisababishwa na ufuatiliaji mdogo wa management ya chuo katika kuhakikisha serikali inalipa madeni hayo. Kuendelea kuwa na madeni ya watumishi waliomaliza mikataba yao kwa muda mrefu si tu huwafanya watumishi hao kuhangaika, bali pia fedha kupoteza thamani kutokana na kupita kwa muda na hivyo kutokuwa na thamani iliyotarajiwa wakati wa kulipwa. Lakini katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nilibaini akaunti 21 za benki zikiwa na kiasi cha jumla ya shilingi bilioni 1.5 kufikia tarehe 30 Juni. Lakini akaunti hizo zilifanya miamala mbalimbali, lakini taarifa za akaunti hazikuripotiwa katika taarifa za fedha za chuo. Kitendo hiki kinatoa mwanya kwa matumizi mabaya ya fedha kutoka kwenye akaunti hizo. Kuna akaunti 21, lakini hizo akaunti ilibidi tuziulizie tena kwa njia ambazo tunazijua na kuzibaini, lakini haziko kwenye taarifa yoyote ya fedha, na balance zake mpaka sasa hivi zina bilioni 1.5 na zimefanya matumizi mengi mengi kutoka benki. Kwa hiyo na hamna taarifa za matumizi. Mashirika ya umma yasiyokuwa na bodi za wakurugenzi, nilibaini mashirika 30 kutokuwa na bodi za wakurugenzi. Kati ya hayo 20 hayana bodi kwa muda wa chini ya mwaka mmoja na 9 hayana bodi kwa zaidi ya mwaka mmoja na moja halina bodi kwa miaka miwili. Mbali na kukosekana kwa bodi katika taasisi hizi, pia mashirika matano yanaongozwa na kaimu wakurugenzi wakuu wa mashirika hayo. Kukosekana kwa bodi kwenye taasisi hizi kunazorotesha ufanisi wa mashirika haya, pia husababisha kuchelewa kwa kutolewa maazimio au maamuzi na utekelezaji wa maamuzi hayo ya kimkakati, ikiwa ni pamoja na uidhinishaji wa miongozo, kanuni na sera. Wingi wa vikao vya bodi za wakurugenzi, nimebaini uwepo wa mashirika 7 yaliyofanya vikao vingi vya bodi kwa mwaka wa fedha 2019-20, kinyume na waraka wa msajili wa hazina namba 12 wa mwaka 2015 wataka mashirika ya umma kufanya vikao vinne vya bodi kwa mwaka. Mashirika hayo yalifanya vikao kuanzia 9 hadi 13 kama ilivyoonyeshwa hapa chini. Kuna shirika la wakala wa meli Tanzania vikao 13, vikao vya bodi sio vya kamati. Benki ya Posta Tanzania vikao 11, shirika la nyumba la taifa vikao 11, mamlaka ya udhibiti wa mawasiliano Tanzania vikao 11, mamlaka ya usafiri wa anga Tanzania vikao 10, chuo cha kumbukumbu cha Mwalimu Nyerere vikao 9 na chuo kikuu cha Mzumbe vikao 9. Lakini kuna kampuni tanzu ambazo zimepata hasara. Kuna jumla ya kampuni tanzu, kuna subsidiaries zilizopata hasara. Hasara hii ni kwa kiasi kikubwa ilisababishwa na kufanya vizuri kwa biashara au uwekezaji unaofanywa na kampuni hizo. Hasara iliyopatikana katika kampuni tanzu hizi ni kama inavyoonyeshwa hapa chini kwamba kampuni ya Mkulazi imepata hasara ya shilingi bilioni 4.72, kituo cha uwekezaji cha APC cha NBAA na PSSF imepata, ambacho kinamilikiwa na NBAA na PSSF, imepata hasara bilioni 5.11. Kampuni ya uwekezaji National Housing na PPF imepata hasara bilioni 1.38. Kampuni ya TTCL Pesa imepata hasara ya milioni 410. Kampuni ya kiwanda cha bidhaa za ngozi cha kimataifa Kilimanjaro imepata hasara ya bilioni 2.95. Kampuni ya ndege Tanzania kwa maana ATCL ilifanya ukaguzi wa kiutendaji strategic and operational efficiency kwenye kampuni ya ndege Tanzania na kubaini yafuatayo. Hadi kufikia tarehe 30 Juni, serikali ilikuwa imenunua ndege 8 kwa gharama ya shilingi trilioni 1.28 katika juhudi za kufufua kampuni ya ndege. Ndege hizo zinamilikiwa na wakala wa ndege za serikali na ATCL huwa inazikodisha. Pamoja na kununua ndege hizo kwa miaka mitano, yani kuanzia 2015-16 hadi 2019 na 20, serikali imeisaidia kampuni ya ndege kiasi cha shilingi bilioni 153 na bilioni na milioni 711 kwa ajili ya shughuli za uendeshaji na maendeleo. Kampuni ya ndege imekuwa ikitengeneza hasara kwa miaka mitano mfululizo na kwa mwaka huu ilitengeneza hasara ya shilingi bilioni 60 milioni 246. Kwa miaka mitano imetengeneza hasara ya shilingi takriban bilioni 150. Hata hivyo, nilibaini changamoto kadhaa ambazo zinatakiwa kushughulikiwa na serikali ili kuimarisha utendaji wa kampuni yetu ya ndege. Nilibaini kuwa bodi ya wakurugenzi haina mjumbe hata mmoja ambao una uzoefu kwenye masuala ya usafiri wa anga. Hii ni changamoto kubwa, ibidi tuwe na ujumbe ambao at least wana uzoefu kwenye maeneo hayo kusaidia management katika mikakati ya kuendesha kampuni hii ya ndege. Wakati wa changamoto ya corona, ndege nyingi zilikuwa zimesimama, lakini ATCL ilikuwa inatozwa gharama za ukodishaji bila kujali kwamba ndege zilikuwa hazifanyi kazi kutokana na changamoto ya COVID-19.
Hii inatokana na ukweli kwamba mkataba wa ukodishaji kati ya TGFA, maana Tanzania Government Freight Agency, na ATCL hauna kipengele cha force majeure, yaani kuangalia kwamba sasa kama haifanyi nani tusilipe au namna gani. Katika kipindi kati ya Machi 2020 na Juni 2020, nadhani mnakumbuka wakati huo ndio kulikuwa na mambo yote yamesimama. ATCL ilitozwa kiasi cha shilingi bilioni 15 milioni 464 kwa ajili ya ukodishaji wa ndege wakati ndege zile zilikuwa zimesimama. Kwa hiyo hii inachangia pia kwenye hizo hasara ambazo tunazitaja hapo juu. ATCL pia imerithi madeni makubwa ambayo hutozwa riba. Nyuma huko kulikuwa na madeni mengine, ndege walikodi ndege, lakini madeni yale yakahamishwa kwenye kampuni ambayo tunasema ni mpya, na wanatozwa riba. Madeni yameongezeka na riba kwa miaka hii mitano ilikuwa bilioni 45. Kwa mwaka wa fedha 2019 na 20 imetozwa riba shilingi bilioni 12 laki nne na tisini na milioni bilioni 12 milioni 497. Pia kutokana na madeni hayo imekuwa za ATCL kusafiri kwenda nje ya nchi, kwani zinaweza kukamatwa. That's the fact. Kwa hiyo zina haziendi, kuna deni inaitwa Algiers, si Algiers walikodisha ndege wakati fulani hivi, unajua. Kwa hiyo kuna deni pale kubwa, kwa hiyo wana sita sita kwenda huko. Lakini kuna changamoto za viwanja vya ndege hapa nchini kiasi kwamba ndege za ATCL haziwezi kuruka usiku na baadhi ya sehemu haziwezi kuruka usiku, na pia kuna viwanja ambavyo ndege haziwezi kutua zikiwa zimechukua abiria kwa uwezo wake. Yaani tunalo viwanja vipo, lakini kwa mfano Dodoma, Airbus haiwezi kuja na abiria wale 162 kwa sababu capacity ya ndege kuhimili, capacity ya uwanja wa ndege ule kuhimili ikiwa full capacity haipo. Na viwanja viko kadhaa hapa nchini pia. Kwa hizo changamoto ambazo pamoja na hasara na kuisaidia hasara anazopata, lakini tuiangalie kwa ujumla wake tuweze kuangalia shirika linakuwaje. Hizo hasara zipo, lakini pia kuna changamoto hizo ambazo wanazipata, changamoto mbalimbali. Kwa hiyo wito wangu waziangalie hizo changamoto, lakini niliambiwa pia kwamba wanaendelea na majadiliano na serikali kuona ukodishaji, kuangalia huu mkataba. Nadhani wafanye waangalie mkataba utakuwaje, kuangalia masuala yote haya ya kimkataba na pia madeni haya yaangaliwe ili kuisaidia ili shirika la ndege.